Nchini Iran mambo yamezidi kuendelea kuibuka mbalimbali, wakati uchunguzi dhidi ya shambulizi ambalo lilifanywa na kupelekea mauaji ya ISMAIL HANIYEH, kiongozi mkuu wa Hamas, kiongozi mkuu wa kisiasa wa Hamas. Kuna maswali mengi sana yalikuwa yanaendelea kuhusiana na chanzo cha mlipuko, kwamba nini kilipelekea kulipuka, kwa sababu ile tunafahamu Iran ni nchi kubwa. Ni nchi kubwa, ina wanateknolojia, wana wajuzi wengi. Sasa inakuwaje tukio kama hili liliweza kutokea na kufanyika? Kukawa kuna maswali mengi sana, sababu halisi ikishindwa kujulikana, wengine wakisema labda ni kombora, wengine wakisema kombora la masafa mafupi yani, wengine wakisema kulikuwa kuna vyanzo, yani kuna sababu kuu mbili ambazo zilikuwa zinasemekana, lakini moja ndio ikawa kubwa sana, ambayo vyombo vya habari kama vile New York Times waliripoti wakisema kwamba kuna mlipuko ambao ulikuwa umewekwa ndani kwenye chumba kile cha ISMAIL HANIYEH, kwenye chumba ambacho ilisemekana ISMAIL HANIYEH angefikia, yani kwenye nyumba ya wageni ya serikali ya Iran ambayo inakuwa chini ya jeshi la IRGC, yani jeshi lile la Iran. Ile hali watu wengi wakawa wameamini hiki ambacho kilisema kwamba maafisa hawa walijaribu kuwakodi, tena sio waliwakodi wanajeshi, yani maafisa wa jeshi, yani maafisa wa Mossad ambao ni shirika la udukuzi la Israel, waliwakodi maafisa wa jeshi la Iran ili waweze kutekeleza misheni hiyo, yani maafisa wa IRGC ambao wale wakawa wameweka ule mlipuko kwenye chumba hiki. Taarifa hizi zilisema hivyo, lakini sasa mapya yameibuka kufuatia taarifa ambayo wenyewe ambayo Jumamosi, taarifa ya Jumamosi ya IRGC kufuatia uchunguzi huo, ambapo wenyewe wanasema kwamba chanzo cha mlipuko ule ambao ulipelekea kuchukua maisha ya ISMAIL HANIYEH, wanasema kwamba ni short range projectile. Yani projectile kwanza ni nini? Projectile tunasema kwenye fizikia, projectile ni mwendo, ni kitu chochote ambacho kitarushwa na kutembea hewani kwa umbo lile la kama parabola. Parabola ni umbo kama la upinde. Jiulize unaporusha jiwe, mtu anavyokuwa anajisaidia, yani mwanaume anavyokuwa anajisaidia, namna ambavyo mkojo ule unatoka, ile ni projectile. Au pipe ya maji. Pipe ya maji siku zote inavyokuwa imeshikiliwa, yale maji yanavyotoka, ile ni projectile. Risasi inavyokuwa inapigwa, ile ni projectile. Jiwe linavyokuwa linarushwa, ile ni projectile. Mpira unavyopigwa kutoka labda kwa golikipa kwenda mbele kwa mchezaji yoyote, ile ni projectile. Kwa hiyo sasa wenyewe wanasema ni short range projectile. Kwa hiyo hata makombora pia huwa yanatumia short range projectile. Kwa hiyo wanahisi ni kakombora kadogodogo, yani kombora dogodogo ambalo sio yale makubwa kabisa, ambalo sasa linasemekana lilibeba mlipuko, yani warhead ambao una uzito au uwezo wa kusababisha madhara, uzito wa mlipuko wa kilo 7. Na kilo hizi unaweza ukaona 7 kwa mlipuko ni kilo nyingi sana, ni kilo nyingi sana. Imagine ni sawasawa na vile vibomu vidogodogo vya mkono, vile vigrenedi vidogodogo, viazi vile, ni sawasawa na vile zaidi ya 70, yani vinakimbilia 70 80. Unaweza ukaona ni mlipuko mkubwa kiasi gani. Sasa hiki ndicho ambacho wenye IRGC wamesema, wakikinzana na ripoti ya yale magazeti ambayo yalisema. Hii imechanganya sana kusema kweli na kujiuliza, kwa sababu taarifa halisi Israel wenyewe ambao wametekeleza shambulizi hili wameamua kukaa kimya. Na kwa nini wameamua kukaa kimya? Ni kwa sababu za kidiplomasia, hawajataka kusema, na hata kama watathibitisha wao kwamba wameshiriki, hawawezi wakatoa details za hii operation yao ambayo ilikuwa tunasema ni operation ambayo ni classified, yani operation hizi zinakuwa ni operation za siri sana, itakuja kutolewa huko baadaye sana, miaka mingi sana mbeleni. Lakini sasa tunatakiwa tuangalie kitu kimoja ambacho baada ya jambo hili kuwa limetokea, pia inasemekana alitakiwa auawe. Tunakumbuka kwamba pia alienda ISMAIL HANIYEH kwenye mazishi ya Ibrahim Raisi aliyekuwa kafariki kwa ajali ya helikopta, alienda kipindi kile kwa ajili ya kumzika. Sasa ilitakiwa auawe kipindi kile, lakini ilishindikana kwa sababu nyumbani hapo kulikuwa kuna watu wengi na chansi za kuweza kufeli operation hiyo zilikuwa ni nyingi, yani kufanikiwa kwa operation kulikuwepo 70%. Kwa hiyo chansi ya kufeli ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi waliruhusu ifanyike kwa sababu walikuwa wana uhakika mkubwa sana wa kufanikiwa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekigundua katika kufuatilia hili jambo na nikasema niwashirikishe kwamba kwanza kabisa tunaweza tukasema kufariki kwa Ibrahim Raisi ndio mwanzo wa kifo cha ISMAIL HANIYEH. Hiki ndio kikubwa nilichogundua. Kwa nini? Kwa sababu Baada ya Ibrahim kuwa rais kuwa kafariki, ISMAIL HANIYEH ilikuwa ni lazima atoke Doha kule ambako ya Israel hawawezi wakamuulia kule. Kwa nini? Kwa sababu wale ni washirika wa Marekani. Kwa hiyo Marekani watamweka Marekani sehemu mbaya sana kidiplomasia kimataifa. Tayari ilishafikia hatua waliwahi kufanya hatua kama hiyo ya kumuua kiongozi ambaye alikuwa kwenye nchi ya Kiarabu ya Jordan, ambayo walimwekea sumu. Kumwekea kule sumu kiongozi huyo ilipelekea mfalme wa Jordan kuweza kushinikiza Israel waweze kutoa antidote, na walikamata maafisa wa Mossad wawili. Pia serikali ya Marekani pia ikashinikiza kwamba serikali ya Israel iweze kutoa antidote, ambapo serikali ya Israel kipindi hicho ikabidi watoe antidote ambayo kiongozi huyo wa Hamas akawa kapewa kwa msukumo wa serikali ya Jordan. Unaweza ukaona kiasi gani linapokuja swala la nchi za Kiarabu, Marekani anapokuwa sensitive na hataki kugombana nao. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwa nini Israel hakumua Doha, ambao Doha Qatar ambako ingekuwa ni rahisi zaidi, lakini wakaamua Iran ambako wenyewe wakaona wana manufaa zaidi wakifanyia Iran. Tukirudi sasa kwenye kifo hicho cha Ibrahim Raisi, kwa nini chenyewe ndio chanzo cha kufariki kwa huyu? Na maana huyu baada ya kuwa anaenda kwenye mazishi ile mara ya kwanza tayari Mossad na CIA wakawa wanajua kwamba huyu lazima aende, na akifika kule lazima atafikia sehemu fulani, hawezi kukosa. Hizo details zote walikuwa nazo. Swali likaja, wakaangalia sisi tuna asset gani pale Iran, ambako kama tulivyoongea kwenye uchambuzi ule mkubwa kabisa ambao tulifanya kwamba inaonesha Israel wana mapandikizi makubwa sana ambao wameyafanya Iran, ambayo Iran ana kazi kubwa sana kuweza kudhibiti hayo mapandikizi inavyoonyesha ambayo yako ndani ya jeshi lake. Lakini pia inawezekana katika watu ambao wa jamii, unajua jamii na watu wengi kama wafanya usafi, wafanyakazi wengine ambao mapandikizi, na hii unaweza kuona wamekuwa wanaidhuru Iran kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa kifo cha Ibrahim Raisi tayari kikamfanya Haniyeh awe ana ulazima wa kwenda kule Iran. Tetesi zinasema mara ya kwanza ilikuwa aweze kuondolewa mara ya kwanza, lakini chansi za kufeli zilikuwa kubwa kwa sababu kwenye ile nyumba aliyokuwa anafikia, ambayo hiyo nyumba ipo Zafaranieh huko kaskazini mwa jiji la Teheran, ndo ilikuwa iko huko, lakini wakashindwa kutekeleza misheni ile au operation ile kwa kipindi kile cha mwezi Mei kwa sababu hiyo. Lakini sasa hivi ina maana wakawa wameshajiandaa kabisa na kujua kwamba huyu mtu atarudi tena, na sababu ya kumrudisha bila shaka itakuwa ni hii jambo la kwenda kushuhudia hii kuapishwa kwa rais, na wakawa wameshaandaa mipango yote. Sawa, sasa tukio limetokea, bila shaka Israel wenyewe kiintelijensia, kama shirika la ujasusi wamefanikiwa, wamefanya ujasusi wao vizuri, wamefanya operation yao vizuri, kwa ujasusi wao wamefanikiwa kusema kweli, na mashirika mengine ya ujasusi yatakuwa anashangaa, anasema hawa wamewezaje, na Mossad wanaendelea kubaki pale pale na sifa zao kubwa na heko kubwa inakuwa kwao. Lakini kwa Iran wao wanakuwa wamefeli, lakini kwa taifa la Israel wanakuwa wameviolate sovereignty au uwezo wa nchi moja kuweza tunasema sovereignty ni uwezo wa nchi moja kuwa na uhuru wake wenyewe. Unapoenda unashambulia nchi nyingine, hiyo ni sawasawa na kushambulia ndani ya nchi nyingine, hiyo ni sawasawa na kudeclare vita. Hiyo ndio maana yake. Lakini sasa tukio limeshatokea, tunaona sasa reaction ya Iran kwanza wameaibika, lakini wanatakiwa watoe majibu ambayo ni makubwa ili kuweza kufidia hiyo aibu. Ayatollah Khamenei ameshatoa oda, ambaye karuhusu kibali waweze kupiga, yani waweze kumjibu Israel kwa kumshambulia, yani kuweza kutumia makombora yao. Wasiwasi wa sasa hivi ni kwamba Iran atashambulia au hatoshambulia, na itakuwaje shambulizi lake, majibu yake yatakuwa ni majibu ya namna gani, na kuleta kwenye lengo kuu la Benjamin Netanyahu. Watu wengi wanaweza wakawa hawajajua lengo kuu la Benjamin Netanyahu ni nini, au wale mahadliner wa Israel ni nini. Kwanza mahadliner wa Israel wenyewe lengo lao kubwa ni Iran. Iran amekuwa ni tatizo kwao, na wanajua tusipomuondoa Iran sasa hivi hatutopata nafasi nyingine ya kumuondoa Iran. Kwa nini? Kwa sababu Iran yuko mbioni kuwa na bomu la nyuklia na amebakiza hatua chache sana. Mbinu zote za kumzuia asiwe na nyuklia zimeshindikana. Kumbuka yuko kwenye JCPOA, utamzuiaje? Mbinu moja kubwa iliyobakia ni kuingia na kuweza kumshambulia moja kwa moja na kuwabadilisha utawala wale kina Khamenei na kuweza kuwatoa, kuweka mapandikizi yao. Hiyo ndo mbinu, kwa sababu huwezi ukaondoa taifa la watu milioni 80, huwezi ukaliondoa. Kwa hiyo bila shaka ni kubadilisha na kuweka utawala kama waliweza kufanya kwenye tawala nyingine kama Libya. Mbali na kufanya hivyo Libya wameweza kufanya walifanya hivyo Iraq, tunaona wameweza kufanya Syria, ndio hiyo imeshindikana, lakini Syria pia ni kama taifa tu lililomongonyoka, kwa Kwa sababu serikali ina utawala mdogo sana. Sehemu nyingine tunaona wako wenyewe wa Marekani, ukienda sijui kuna waasi wengine wanasapotiwa na Uturuki. Yani ni nchi ambayo kusema kweli imevurugika. Sasa lengo kubwa ni la Netanyahu na au mahardliner, au mpango mkuu wa taifa la Israel kwa sasa hivi, njia pekee ya kuidhibiti Iran ni kuweza kuipiga Iran moja kwa moja, yani kuingia kwenye vita vya pamoja na Iran. Kweli inaweza ikawa ni madhara makubwa, kunaweza kukawa kuna madhara makubwa sana kiuchumi wa kidunia, kiusalama wao, lakini gharama hiyo wako tayari kuilipa endapo Iran itaweza kuondoka, yani kuiondosha Iran na kuweza kuivunja vunja kabisa Iran, ikiwemo kuweza kuharibu mipango yake ya nyuklia, kuharibu mipango miundombinu yake ya kiuchumi, kuweza kuharibu, kutoa kabisa utawala ule wa mapinduzi ambao umekuwepo kwenye utawala wa serikali ya Iran, serikali hii ya mapinduzi ambayo chini ya Ayatollah Khamenei imekuwepo tangu mwaka 1979 ambako walifanya mapinduzi na kuweza kuondoa utawala wa mfalme Shah Reza, Shah Mohammed Reza, ambaye waliweza kumuondoa, na tangu kipindi hicho wamekuwa wakiitawala Iran. Lakini tunajua wamekuwa na vikwazo, wamewekewa vikwazo nchi za kimagharibi, Marekani. Lakini sasa wenyewe Iran wanasema kwamba Israel, yani katika katiba yao au katika sera zao tano za nchi kwamba Israel vifo kwa ajili ya Israel waondoke, lakini Israel wao nao lengo kuu limekuwa Iran. Ndio maana kila kinachotokea, hata kama wamefanya Wahuthi, Israel atafanya kila mbinu kuonesha kwamba hichi kimefanyika na Iran. Kwa hiyo wao lengo lao kubwa ni Iran. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea amekifanya Netanyahu. Netanyahu master plan yake au namna gani anavyoweza akawatoa Iran ni njia moja tu ambayo yeye amekuwa anajua kwamba kama Marekani ataingia basi Iran lazima atatoka. Yani amekuwa anapambana kila namna vita vya kumtoa Iran vimuhusishe Marekani. Na sasa hivi tumeshaona kwa hiki alichokifanya tayari, Marekani imeanza kumobilize majeshi yake, imeanza kumobilize kambi zake. Tunajua wana kambi nyingi sana Middle East. Imesema kambi zake ziwe macho kufuatilia, kuweza kuona dalili zozote za shambulizi la Iran, lakini pia imeanza kuongeza majeshi, kujiandaa kwa ajili ya kuunganisha majeshi yake na kupeleka meli zaidi za kivita na majeshi mengine yaweze kuwa tayari endapo Iran itashambulia. Maana yake ni nini? Wanajiandaa kwa uwezekano wa vita vikubwa zaidi. Hiki ndicho ambacho tunaweza tukakisema, lakini lengo kubwa la Benjamin Netanyahu siku zote limekuwa ni kuitoa Iran, na kama nilivyosema, hamna namna nyingine ya kuitoa Iran kwa sasa hivi au namna nyingine ya kuidhibiti Iran kwa sasa hivi iliyobakia yani iliyobakia zaidi ya kuweza kuivamia Iran moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia Iran ana kasi kubwa sana kwenye kumiliki mabomu ya nyuklia. Lakini mbali na mabomu ya nyuklia, Iran tunaona ana mpango mkubwa sana wa missile au makombora ambao una mafanikio na unazidi kufanikiwa. Ana uzalishaji mkubwa sana wa drones, teknolojia zake Iran zimezidi kukua, ameanza kupambana kuvivuka vikwazo, ameanza kutengeneza urafiki na nchi mpya kama vile India, na amempa sehemu ajenge bandari. Lakini mbali na hivyo ametengeneza urafiki na nchi kama vile anatengeneza urafiki na nchi kama vile Urusi, urafiki wao unazidi kukua, kuna North Korea. Kwa hiyo namna pekee iliyobakia ni vita vya pamoja na Iran, na vita hivyo unavipata vipi? Ni kwa matukio kama haya ambayo amekuwa anayafanya, na hili Iran pengine wanalijua. Tunasubiria sasa tuone jibu la Iran litakuwa ni nini, na wanatakiwa wajibu jibu kubwa zaidi, kwa sababu wenyewe Israel sasa hivi amesha score kafanya kitu kikubwa. Israel, ili wao waweze kupreserve image yao kimataifa, wanatakiwa na wenyewe wajibu jibu kubwa. Sasa litakuwa ni jibu la aina gani? Je, watashambulia? Hiko ndo kitu ambacho tunasubiria tukione kitaendeleaje kutokea, lakini tukio lililotokea limepelekea hili la mauaji ya ISMAIL HANIYEH limepelekea matatizo makubwa sana Iran, limepelekea tumbua tumbua kubwa. Tayari viongozi wa kiintelijensia wameweza kutumbuliwa, viongozi wa intelligence ambao bila shaka tukio kama hilo, kiongozi wa intelligence likikukuta, yani kiongozi wa ushushushu usalama wa taifa likikukuta hilo, hamna namna unaweza ukapona, unaondoka tu, kwa sababu wewe ndio ulitakiwa uweze kuigundua hatari na kuiondoa. Lakini pia wamekamata, inasemekana kuna makamanda, kuna watu wengi sana wamekamatwa, wanajeshi, makamanda wa IRGC wameweza kukamatwa na wako wanachunguzwa. Kwa hiyo ni operation ambao wanafanya kubwa kujaribu kutafuta Kuweza kuona nani kasababisha shida au uzembe ulitokea wapi, lakini wenyewe wanajua kabisa kuna shida kubwa na ni hatari kubwa sana unapokuwa katika jeshi, unapokuwa una snitch au unakuwa una vipele ambao wanakuchunguza. Huwa ni hatari kubwa sana kuwa na spy, ina maana kwa maisha yenu nyinyi hayako salama, muda wote mnaweza mkauzwa. Kwa hiyo Iran wana matatizo makubwa sana, wakipambana sasa hivi kuangalia wanaweza wakajiimarisha vipi, kwa sababu wako wazi, mambo yao mengi na maanisha yanaweza kujulikana na pasiwe na siri kubwa kati yao.
Get in the know, come on and get